Kwa Adamu, naye Adamu akashawishiwa na mke wake, akalichukua lile tunda naye akalila. Biblia inasema walipokula lile tunda, dhambi ikaingia ulimwenguni. Sema dhambi ikaingia ulimwenguni. Wakaanza kuishi maisha ya kutangatanga, maisha ya wasiwasi. Mungu wakati anauliza mko wapi Adamu, mfanya nini? Wanatangatanga, wanashona majani, wanavaa, wanajificha. Huyu anajificha kwa mkewe, huyu anajificha kwa mume wake. Wanaanza kuishi maisha ya kusingiziana. Kuna maisha leo unayaishi ambayo uliyatengeneza mwenyewe. Mungu aliwatengenezea maisha mazuri kwenye bustani ya Eden, lakini maisha hayo ya mauti, maisha hayo ya kutangatanga, maisha hayo ya kusingiziana waliyatengeneza wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana Mungu akamwambia mko wapi? Maana siwaoni. Kuna mahali ambapo niliwaweka, lakini sasa siwaoni. Mko wapi? Kwa nini hawaoni? Kwa sababu walitenda dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Unapotenda dhambi unajitengenezea nyakati mbaya mwenyewe. Aidha inaweza kutokea siku hiyo, ama ikatokea kesho, ama kesho kutwa, ama mtondogoo. Sema amen. Sema tena amen. Ningesema pokea gari, ungesema amen kubwa. Lakini napogusa hapo napiga kwenye moyo pale. Kwa hiyo maisha unayoishi leo yanakutengenezea kesho, yanakutengenezea nyakati.